Ya Kwale kina mengi yanayowatangamanisha wageni na wenyeji. Mbali na shughuli za utalii, kuna mengine mengi yanayowahusu hao wenyeji, kama anavyotusimulia Lolani Kalu katika makala ya leo ya Safari47.
Safari47 na Lolani Kalu nchini Kenya kwa kila kaunti kutafuta vipaji.
Katika kisiwa cha Funzi kuna timbo kadhaa. Wakazi wa Funzi wengi wao ni wavuvi ambao wameacha uvuvi na kuingilia biashara hii ya machimbo ya mawe. Mmoja wao ni Sheikh Hussein Choe ambaye tangu amalize masomo yake ya darasa la 8 na kushindwa kuendelea na masomo kutokana na ukosefu wa karo, amefanya mambo mengi sana hapa Funzi.
Mimi ni mvuvi hodari sana. Hata nikiangusha hizi sururu na majembe, nikianza kushika mshipi au kushika haya hizo nyavu kuingia baharini, utajua mimi kama mwanapapa ninavyoogelea. Baada ya kumaliza darasa la 8, wazazi waliposhindwa kunipeleka shule upili, nilijiunga mambo ya bahari.
Amekuwa mvuvi kwa miaka kadhaa, lakini sasa yuko timboni. Basi mbona kaacha uvuvi?
Changamoto iliyoko Funzi, unavua samaki lakini sehemu za kuhifadhi samaki zinakuwa ni haba sana. Sasa pengine unapopata samaki tuseme kilo 80 dau moja, na pengine madau kama 10, 15 Funzi au 20, inakuwa tayari samaki wanaharibika. Sasa mtu anakuta ameenda kuvua kwa dharubu, lakini sehemu za kuhifadhi hakuna. Kuna mtu alikuja akaleta freezer, lakini ibidi azitoe kwa sababu hakuna stima. Sasa huko tuna stima, ni sola. Sola samaki inafanya kweli na freezer, lakini sasa sola yenyewe inafanya wakati wa kiangazi. Ambao samaki Kama hivi sasa unafanya vizuri, lakini ambao samaki ni haba.
Kama hivi sasa.
Wakati wa Samaki ni wachache.
Samaki ni wachache.
Ikifika wakati wa masika, samaki ni wengi na ndio sola haiwezi fanya kwa sababu hakuna jua.
Hakuna jua la maana.
Ni vile vile tunafanya zero work bado. Sasa niko na hasara hili ya kila siku, afadhali ninge timboni niweze kujikidhi kimaisha.
Na kazi hii ya timbo nayo asema ina changamoto zake.
Changamoto za timboni hapa kusema ukweli ni mambo na usafirishaji wa mali yetu, blocks hapa. Kutoka hapa kupeleka mainland, ambao soko letu kubwa ni kutoka mainland. Sisi tuko na competition sababu kuna matimbo mengine karibu na ya Msambweni huko. Ambapo wao wanataka mawe ya Funzi, lakini kupata mawe ya Funzi inakuwa ni shida kwa sababu barabara yenyewe ni chafu sana. Sasa mtu kuchukua gari yake kwenye barabara mbovu huwa ni ngumu.
Ya kuja mpaka huku.
Kuja mpaka huku na ni sehemu ndefu, ni zaidi ya kilomita kama 10 na. Sasa hapo ni kwamba mtu kwenda kwa hiyo corrugation inamshinda wakati anajua mimi kuna sehemu hapo kuna mawe mazuri pia kama ya Funzi na barabara mzuri. Sasa na kwa sisi tuko ndio unaona tutarundika mawe hapa. Angalia kwa wenzetu mawe ni mengi.
Mawe mengi. Okay.
So unaona? Sasa tungepata tu ufadhili wa barabara hapa, serikali ikakutumbuka na barabara, tungefurahi sana.
Sheikh Hussein pia aliwahi kuwa mwigizaji katika filamu ya Pete. Wenyeji wa Funzi wengi wao wamefanya shughuli ambazo zinahusiana na utengezaji wa filamu ya Pete. Wakati waigizaji wakicheza sehemu zao, baadhi yao huwapikia chakula na kujali maslahi yao.
Mimi vile vile unavyoniona hapa timboni, nilikuwa niko askari wa timboni kwenye filamu ya Pete. Kusema kweli Pete, kimaoni yangu mimi walivyoingia Funzi niliona walikuwa watakuwa ni watu ambao wanaweza kuinua jamii. Okay, wamepata vijana kazi, lakini hawakutoa vijana. Unajua kuna ile kwamba umefanya kazi, ukiondoka watu wanakukumbuka mpaka kesho na kesho kutwa. Unaona? Lakini leo hiyo wanafanya filamu, wakimaliza filamu wanaenda zao, tunabakia pale pale square one.
Kama wakazi wa huku.
Kama wakazi wa huku. Angekuwa kuna mmoja,
Wakazi wa huku mna kazi gani mbali na kule kuact? Kuna kazi zingine wanapewa wafanyikazi?
Pale pale wakazi wa huku wanapata part labda ni ya extra. Pengine ya siku moja ndio imeisha. Wako vijana wako na talanta, lakini
Lakini wale wanaowafulia, kuwapikia, kwa
ni watu wa huku. Wale ni watu wa huku. Angeita tu siku moja watu wafunze, akaja kuwapatia interview, labda mwenye part ambaye ana kipaji atamuona aweze kumchukua. Unaona? Lakini iwapo wanakuita tu mtu extra, anashika mtu tu, tunataka watu watano. Mnaenda watu watano, mnafanya mob justice nini nini, mnaachiliwa. Basi hapo hawezi pata kipaji, na watu vipaji vipo.
Niliandamana nao hadi bandarini wakati wa maji kupwa, wakielekea ng'ambo nyingine kuwapelekea chakula wachezaji. Na dau lao liliponipotea machoni, nikatizama mandhari za kupendeza, nikaona dau la kuteka na kutua yacht, na kule mbali kuna kijiji chenyewe cha Funzi. Kisha mimi nikaelekea ufuoni kutangamana na wavuvi wa kisiwani.